Hizo za tanzia. Washukiwa watano wamekanusha mashtaka ya kupanga njama ya ulaghai wa pesa.
Josphine Judy, Emanuel Waweru, Beth Wanjiru, Mbugua Muriri na George Kinuthia walifika mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya Milimani Susan Chitubi ambapo walikanusha mashtaka hayo.
Inadaiwa kuwa mnamo siku tofauti tofauti kati ya tarehe 21 Aprili na tarehe 21 Septemba mwaka jana katika kaunti ya Kiambu, washukiwa hao pamoja na wengine ambao hawakuwa mahakamani walipanga njama ya kuibia kampuni ya Tet Automotive zaidi ya shilingi milioni 9. Watatu hao wameachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi milioni 1 au dhamana ya shilingi 600,000 pesa taslimu. Kesi hiyo itatajwa tarehe 21 mwezi huu. Wakati huo huo, washirika watatu wa kibiashara wamehukumiwa kifungo cha miezi 6 au kutozwa faini ya shilingi 70,000 kwa kupatikana na bidhaa zilizopigwa muhuri bandia. Wakifika mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya Milimani Susan Chitubi, watuhumiwa hao walipatikana na hatia ya kupatikana na katoni 5 za chupa 20 za vodka zilizopigwa muhuri bandia. Bentroy Njue, Darubini.